Ndio unaona ndugu Waislamu, sisi sote hapa tumekaa tumetofautiana kimatendo na kusudia matendo mema. Mwenyezi Mungu anasema inna sa'yakum la shatta, matendo yenu yametofautiana. Kuna watu miongoni mwetu hapa ni waswaliji kuliko wengine, wanaswali kuliko wengine. Kuna watu miongoni mwetu hapa wanatoa sadaka kuliko wengine. Kuna watu miongoni mwetu hapa wanasoma Qur'ani kuliko wengine. Kuna watu miongoni mwetu hapa wanaamka tahajjud usiku wa manane kuliko wengine. Kuna watu miongoni mwetu hapa wanawakaribia sana wazazi wao, wanawatendea sana wazazi wao wema kuliko wengine, na hivyo hivyo mmoja juu ya mwingine. Lakini swali ya kwanza ya kujiuliza ndugu Muislamu, haya matendo yote ambayo unayafanya wewe na mimi, Mwenyezi Mungu yuko radhi nazo? Mwenyezi Mungu ameyakubali haya? Na swali la pili, ndugu zangu Waislamu, lau wewe utaondoka duniani leo, siku yako ya mwisho leo kuondoka duniani, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe? Hizi ndio maswali ambayo Muislamu anafaa kujiuliza.